قال رسول الله نور عيني.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من حسين.
قال رسول الله نور عيني، حسين مني أنا من حسيني، حسين مني أنا من حسيني، حسين مني أنا من حسيني.
لشفاء المرضى وقضاء الحوائج نقرأ السورة المباركة الفاتحة وقبلها الصلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Qala satajiduni in sha'a Allahu sabiran wa la a'si laka amra. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika majlis ya jana tulisimama katika baadhi ya asila zilizojitokeza baada ya kueleza chanzo cha kisa cha Karbala. Tulipoanza kwamba bidayatul qissa ni wapi, tukaona ni utabiri uliofanyika na kupitia ndoto mara nyingine. Sasa kuna maswali huwa yaulizwa. Je, al-Imamu al-Hussein alayhi salam Ilikuwa ayajua yale yatakayokumfikia Karbala kabla? Bila shaka kulingana na hadithi nilizozisoma alikuwa ayajua. Sio yeye tu, mamake pia alikuwa ajua, baba yake pia alikuwa ajua, ndugu yake pia alikuwa. Yani ni kadhia ilikuwa wazi katika nyumba ile, na si tu pale nyumbani, hata wale watu waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Ummu Salama, Ummul Fadli na wengineo. Sasa kujua alijua. Sasa kama alijua, kwa nini alijipeleka? Na je, ile inaweza kuzingatiwa ni intihar, ni kujiua ama kujinyonga? Na je, ile inaweza kuzingatiwa ni katika ilqa'un nafsi fi tahluka, ambayo tumekatazwa, wala tulqu biaidikum. Pili, ikiwa kifo cha al-Imamu al-Hussein alayhi salam ni qadha ya Mwenyezi Mungu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu kabla hajazaliwa, wale walofanya jambo lile walikuwa na makosa gani? Si walikuwa tu ni watekeleza qadha ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa maswali haya mingi nitajaribu kuyajibu tukifuatana katika nukta fulani. Lakini kabla, napenda kutanabahisha kitu kimoja ni muhimu sana katika mwenendo wa kujibu shubuhati. Hizi shubuhat zaitwa suala zinaoleta utata, ziko nyingi sana na katika maeneo mbalimbali, sio hapa tu. Mara nyingi mwanadamu hususan huku kwetu tupenda haraka. Unajua suala laweza kuulizwa likatengenezwa na maneno matatu, lakini jawabu lake lahitaji mihadhara mitatu. Sikia mtu akwambia awe nijibu ndio ama sio. La, haijibi hivyo, ndio ama sio. Ndio hivyo. Na kama mwakumbuka, siku moja al-Imamu al-Jawad salamullahi alayhi, mmoja katika watawala alitaka kumjaribu kwamba huyu amepewa imama na umri mdogo, ayaelewa haya mambo. Akamkusanyia fukaha aina mbalimbali katika majlis, akahudhurishwa yeye, akaulizwa suala. Suala aliuliza, aliambiwa ma hukmu man qatala saida fil haram. Ana jumla ndogo tu hii, ma hukmu man qatala saida fil haram, mtu aliyeua kiindwa katika haram ana hukumu gani? Imamu akawaambia, kwanza nina maswali nitaka kuuliza mimi. Alimuua akiwa katika ihramu ya haji ama ihramu ya umra, ndani ya haram ama nje ya haram, mtana ama usiku, kabla tahlili alawwal ama baada tahlili, sijui kabla. Akaifari karibu maswala 10. Yani ataka kuambiwa haijibii hivyo tu. Ni kama mtu akwambie ni hukumu gani ya mtu aliyekula Ramadhani? Alikula kwa nini? Alikuwa mgonjwa ama hakuwa mgonjwa? Alikuwa mukrah au alikuwa mukhtar? Alitendeshwa nguvu ama alifanya kwa uamuzi wake? Alikuwa baligh au hakuwa baligh? Kwa hivyo kuna furuu nyingi zinajitokeza katika suala lile, na haya maswali mingi yanayotupwa hususa ya mashambulizi Wale wenye kuuliza huwa wao watumia nukta tu kuyauliza yale, kisha hawataki kukupa wakati uyajibu, kwa sababu yataka masaa kuwajibu. Hapa sasa napenda tufuatane kwenye kitu hiki. Kwanza tujiulize suala hili. Je, hii ilmu ya ghaib, ilmu ya ghaib kwa imani yetu sisi ni mukhtasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuna watu waweza kujulishwa ghaib? Kulingana na imani yetu, kwa ufupi, sisi tuamini kwamba al-anbiya wal-awsiya wamepewa ilmu al-ghaib kiwango fulani kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia vizuri sana, kiwango fulani kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atoa sifa zake kuwapa binadamu anapotaka kwa idhni yake, kama sifa ya kuhuisha. Man yuhyi al-mauta ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliitoa sifa hii akampa Nabii Allahi Isa, lakini akawa aifanya kazi ile Nabii Allah Isa biidhnillah. Kwa hivyo masala ya kujua ghaib kwa mitumi na kwa maimamu ni jambo la kawaida, kujua yatakayokutokea. Pili, wanapokuwa na uwezo maimamu ama mitumi wa kujua ghaibu ya hasa mambo yatakayotokea ya baadaye, wao katika utekelezaji wao wa kimaisha wameamrishwa kutekeleza kwa ilmu ya kibinadamu ama kwa ilmu ya ghaibu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yani mathalan, wamekuja watu wawili wagombana, wagombania haki. Huyu asema nguo hii ni yangu na yule asema si yake ni yangu. Wamekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Bwana Mtume atahukumu pale kama anavyosema, tumeamrishwa tuhukumu bilbayinati wal au bilaimani wal bayinat. Mimi nitahukumu kupitia ushahidi na yamini. Sasa lau yeye kwa ilmu lghaib akajua kwamba hili shati mfano si la huyu ni la huyu, katika maqamu lqadha atahukumu kwa ilmu lghaib ama atahukumu kwa mujibu wa ushahidi na nini na mayamini? Maulama yasema hawakuambiwa watumie ilmu lghaibi katika kuhukumu. Ndio nataka niwasomee hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amepokewa alikuwa akisema innama, napenda muangalie vizuri sana, innama, kuna hasri hapa, hakika si lingine, ni hii njia peke yake. Innama aqdhi bainakum bilbayinati wal ayman wa ba'dhukum alhanu bihujjatihi min ba'd fa ayyuma rajulin qata'tu lahu min mali akhihi shay'a fa innama qata'tu lahu bihi qit'atan minan nar. Asema hakika si lingine, mimi na hukumu baina yenu wakati mkija na kesi kupitia ushahidi utakaokutoa na kupitia mayamini utakayokutoa na kupitia uhodari wako wa kuzungumza. Na la kusikitisha, baadhi yenu ni mahodari kujieleza kuliko baadhi, hata kama haki si yao. Unajua kuna mtu akija akisimama mbele yako shekhe, aweza kulia akanini, wewe ukatoka pale au umeonewa tu, kaonewa tu huyo, kumbe yeye ndio tatizo kubwa. Ni mahodari ku act. Sasa Mtume asema ikiwa nitamhukumia mtu kupitia uhodari wake wa kuzungumza, ajue nimempatia kipande cha moto wa Jahannam kama haki si yake. Yani anataka kutuambia Mimi naendesha mambo yangu kupitia nini? Dalili ninazoziona, sio ilmu ya ghaibu aliyonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mara moja moja kwa dharura utawapata baadhi ya mitumi wameitumia ilmu lghaib, au kwa baadhi ya mawalii imetumika ilmu lghaib, lakini kwa malengo fulani, kama kisa cha Nabii Allahi Musa na nani na Khudhri katika Suratul Kahf, ambao ndio nilioanza aya zake, na nyinyi mkielewa kisa kile nikifupishe. Yule aliofuatana naye Nabii Allahi Musa akaenda, fawajada abdan min ibadina atainahu min ladunna ilma. Hiyo ndio ilmu lghaib, yani si ilmu ya kawaida, ni ilmu ladunni. Alifundishwa mambo ambayo hayapatikani kwa njia ya kawaida. Wakafuatana, Nabii Musa akamuomba ataka kusoma kwake, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, nikufuate unifunze nami katika hiyo elimu ya ghaib, si elimu ya kawaida, hizi zingine nazijua mimi. Mimma ulimta rushda, akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya. Kwa nini lan tastati'a? Kama sisi la nastati'u sabra, wakati tunapoona baadhi ya mambo ya ghaibu ya maimamu wanayoyafanya twauliza kwa nini akajipeleka. Alianza Nabii Musa yule alipopanda jahazi, sio kharaqaha, aliitoboa. Nabii Musa kaona mambo gani haya bwana, mtu katusaidia, tumeomba lifti, ametupakia katikati, wewe watoboa jahazi. Kama wewe umeomba lifti ya gari, ukifika katikati ukatoka ukatoboa tairi. Mbia akharaktaha, kwanza mwambia umepanga kutuua shekhe, tuko baharini sisi, wewe waitoboa. Akharaktaha litughriqa ahlaha, taka kutuangamiza shekhe. Kisha na hii ndio jaza wewe wamlipa huyu jamaa ametufanyia wema. Ah, wewe umefanya jambo lingine baya sana, baya sana. Laqad jita shay'an, nini alimwambia? Imra. Ule akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Nabii Musa akashtuka, ewe niambiwa kweli hii ni ilmu lghaibu, mimi nisitembee kwa zipimo za ilmu ya kawaida. Akaomba msamaha, akamwambia fala tuakhidhni, usinichukulie mwanadamu. Na mara nyingine akiona jambo kama hili yaudhika. Wakaenda, wakifika wakakutana na ghulam, kijana, faqatalahu, ule akamuua bila kosa, bila hatia. Nabii Musa akashindwa, akamwambia vipi wewe, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra, umeleta jambo la ajabu wewe. Akamwambia tena alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya. Wa hakadha, wakaendelea mpaka wakaingia kwenye kijiji, njaa zimewashika, wakaomba chakula wakakataliwa, wakapambana na ule ukuta, yuridu an yanqadha, unataka kuvundika, fa aqamahu. Ule akamwambia njoo tujenge. Aya, kazi nyingine hii sasa. Juu watu wabaya kwenye mji hawataki kutoa chakula, kisha wewe wapange na tuwajengee ukuta wao. Nabii Musa akamwambia lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, kwa nini usitukue ujira angalau tukapata nini riziki. Ule akamwambia hujui wewe, umeona sasa, hadha firaqu baini wa bainak. Sasa hunu ni mfano wakati nabii Allah au akiwa ni nabii, wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema ni al-abdu as-salih. Khudhri alipokuwa aionesha kuitumia ilmu lghaib katika maisha ya kawaida, ndipo pale alipofasiri akamwambia ule ukuta kulikuwa chini kuna nini? Kuna kanzi ya watoto na baba yao kana rajulan saliha, alikuwa ni mtu mwema, na ukuta ukataka kuvundika, tukaujenga ili kuwahifadhia kanzi yao. Hiyo ni ilmu lghaib. Utajuaje wewe kwenye ukuta chini kuna dhahabu ama kuna nini? Ama yule kijana ilikuwa wazazi wake ni wema, na lau angeishi angewapoteza wazazi wake.
Ama ile jahazi kule tunapoenda kuna mfalme yakhudhu kulla safinatin ghasba, kila jahazi mzuri huitukua yeye, hukupokonya. Mimi nikataka kuitia aibu kumsaidia yule, ikifika isipendwe ile jahazi. Kwa hivyo mimi nilikuwa namsaidia yule mwenye jahazi. Wewe umeona kwamba mimi nafanya nini? Namdhuru. Lakini ninapotaka mimi ni nadira sana, haya hayafanyi. Na niwape mfano muhimu sana wa mtumi wa kujua ghaib na hakuitumia ghaibu ile katika mwenendo wake. Kabla ya Maarakatu Badri, mtume aliota Maarakatu Uhud, afwan, Maarakatu Uhud, mtume aliota. Na katika mambo aliyoyaota, aliota kuna dosari kubwa itaingia kwa familia yake, na Hamza Sayyidu Shuhada ammi yake atauliwa. Hii ilikuwa ni habari anayo kabla hajaenda vitani. Na hakuamka siku ya pili akamwambia Hamza, tusiende, wewe utakwenda kuuliwa. Na huwezi kusema kwamba mtumi alimtukua Hamza akenda kumpeleka katika intihar, kuinyonga. Wala hatuwezi kusema kwamba mtumi alisababisha iweko al-ilqa'u nini fi tahluka, alijiingiza katika maangamivu akamuingiza na Hamza. Na kuokoka Hamza ilikuwa ni kitu muhimu sana kwa Uislamu. Ni komanda yule wa kisawa sawa, jeshi lote la Kiislamu lilikuwa likimtegemea Hamza. Sheikh, naona wewe baada ya kuuliwa Hamza kulikuwaje hali? Na ikatoka sauti kutila Hamza, ikatoka sauti kutila Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kulikuwa hali mbaya, kulikuwa hali mbaya. Kisa kirefu mwakijua cha Uhud. Sasa pale ni namudhaj ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alijua ghaib, lakini hakuitumia ghaibu ile katika utekelezaji wa nini wa kimaisha, kwa sababu sisi tuko hapa duniani, lengo la kimsingi, hii falsafa nataka muishike vizuri sana. Sisi tuko hapa duniani, lengo la kimsingi linabluwakum ayyukum ahsanu amala, wal ibtila'u ni lazima kuwe hakutotumika ilmul ghaib, wa ila la maana lilibtila. Mfano, wewe unapomfanyisha mwanafunzi mtihani, wewe wajua majibu ama hujui? Wajua. Utampatia yule mwanafunzi majibu kabla ya kuingia kwenye mtihani? Huwezi kumpatia. Ukimpatia itakuwa hakuna maana ya mtihani tena. Ulikuwa ni mtihani kwa sababu mwanafunzi hajui naenda kujibu swali gani. Sasa ikiwa imetokea dharura kujulishwa yule mwanafunzi, pengine ana cheo fulani katika lile darasa, mwalimu akaona huyu ni dharura ajue baadhi ya mambo, itakuwa si hikma kwake kuitumia ilmu ile katika ule mtihani, wa ila atakuwa hana miza yoyote ya ushindi wowote atakao kutoka nao pale. Haina maana yoyote kwamba yeye ndo anatoka number 1 katika ile class, kwa sababu ametumia ilmul ghaib. Nukta nyingine napenda muzikusanye zote hizi, zikikamilika ndo zitatupa jibu. Mwenyezi Mungu ameyapanga yale yote yaliyotokea Karbala mpaka kuuliwa Imam Hussein vile alivyouliwa. Naam, Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga kila kinachotokea katika maisha yetu, si yale ya Karbala tu. Hata kwa nini, wajua mimi najaribu sana kuona kwa nini maswali yetu zaidi yako pale. Kwani Mwenyezi Mungu si ndiye alipanga pia Hamza auliwe? Si ni yeye pia alipanga? Sasa wale waliomuua Hamza wana makosa gani? Unajua, usiniweke kwenye position saa zote ya mimi kujibu maswali.
Waila maswali haya yaweza kuwa na kwako pia yapo. Mwenyezi Mungu kwani si ndiye alipanga Nabii Allah Yahya akatwe kitwa chake kiingizwe kwenye tasa, apelekewe mahari baghiyatun min baghaya Bani Israil, kahaba katika makahaba wa Bani Israil. Ameweka sharti mahari yake ni kitwa cha nani? Cha Yahya apelekewe. Sasa ule aliyemuua na akamkata, si ametekeleza yale yaliyopangwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kila kinachojiri ulimwenguni hakiwezi kujiri nje ya matakwa ya Mwenyezi Mungu, lakini haimaanishi kwamba mwanadamu amepokonywa maamuzi katika kutekeleza yale anayotekeleza, hajalazimishwa. Shimr, Umar ibn Saad na wengineo na Ubaidullah ibn Ziyad walipofanya yale walioyafanya Karbala, waliyafanya kwa uamuzi wao, na watakuwa na jukumu la kutukua katika uamuzi ule. Kwa lugha nyingine, kujua kinachotokea haimaanishi kukisababisha kitokee. Narudia, mambo ni magumu kidogo haya. Kujua kinachotokea haimaanishi wewe ndio umesababisha kitokee. Daktari aweza kupekewa mgonjwa katika kumsoma na kumpima na kunini, akawaambia watu, huyu bwana mwambia usie, kwamba mimi nishajua, ana ilmu daktari kwamba huyu atakufa. Taban ilmu yake si kama ilmu ya Mwenyezi Mungu yani. Lakini mara nyingi wametoa habari hizi madaktari na mambo yamekuwa kwamba huyu amefika stage hakuwezekani tena, sasa ni ayamu. Kama yule tabibu aliyekwenda kumtibu Amirul Mu'minina alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad. Baada ya kupigwa ule upanga, akachukua ule utumbo wa kondoo, sijui ni wa mbuzi, akauingiza katika ule mwanya uliopasuliwa na upanga. Alipotoa kukatoka chembe chembe za bongo. Ndio akamwambia Amirul Mu'minin, khabithi huyu, upanga umefika ndani ya bongo, sumu ishafika ndani ya bongo, sababu ule upanga alikuwa ameutia nini yule sumu. Faausi ya Amir al-Mu'minin. Wajua huwezi kumwambia mtu kitandani wewe utakufa, unatumia lugha za ishara yani. Ukishakumwambia mtu toa wasia, maana yake ni nini? Ni kwamba hakuna. Na waqian alikufa siku ya tatu. Vile vile alivyosema yule tabibu ndivyo yalivyotokea. Kwa hivyo alijua yule tabibu kwamba kutatokea kifo ama hakujua? Kujua kwake ndio kuna maanisha yeye amesababisha kutokea kifo kile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajua wewe utaoa baada ya miaka 20 au baada ya miaka 10. Mwenyezi Mungu ajua wewe utazaa. Mwenyezi Mungu ajua mathalan katika ndoa ile kutatokea matatizo utataliki. Ajua hakuna kitu kinachotendeka katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu. Sasa siku kukitokea talaka tutamwambia Mwenyezi Mungu ndo amesababisha ile talaka? Si alisababisha. Nachotaka kukitia katika akili hapa ni kwamba alilmu bishai, kujua kinachotokea kitakachotokea haimaanishi kukisababisha kitokee. Sababu zake zitakuwa zatoka kwa watu wengine. Mwisho, nataraji nimepiga katika kila pembe. Hakuna kujiua katika Uislamu ikiwa kujiua kule kunatakikana na Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hapa ndipo mahala patakapaeleweke sana. Tujalie Imam Hussein alijua yuenda kufa na Mungu ndo ataka afe, na ametoka kwenda kufa. Mal mushkila?
Nikupe mfano wake. Mbali na mwisho kulikuwaje? Usiangalie mwisho, turudi kwenye ndoto zetu. Siku Nabii Allah Ibrahim alipomuita mwana akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara. Amwambia, mimi nimeletewa wahi katika usingizi nikutinde wewe. Nani ataka utindwe? Mungu. Nabii Allah Ismail amwambia, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ni amri kutoka kwa Mungu akata kata kichwa. Hata watu watasema ni intihar. Watakuja watu haki za binadamu watanena kulikuwa kuna haki za kijana, kulikuwa kuna hakuna haki yoyote itasimama mbele ya haki ya Muumba. Bora tu awe Muumba alitaka. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mungu anawaja wakitaka na yeye ndiye anavyotaka, na yeye akitaka ndivyo wanavyotaka. Hawana tashwishi mbele ya irada ya Mwenyezi Mungu. Wata masala ya Imam Hussein kwenda Karbala kuuliwa na kina nani, angeambiwa ajitose katika jabali la juu mpaka chini, agongeke, akatike katike. Almuhimu tuthibitishe tu ni amri yatoka kwa nani? Bas. Kama vile Nabii Allah Ibrahim alivyothibitisha amri ya kumtinda nani? Mwanawe yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakusita wala hakuzunguka, akachukua kisu akamtinda mwanawe. Ukisoma aya, Nabii Allah Ibrahim alitekeleza, alifanya tendo la kumuua mwana, kwa sababu alikipeleka kisu, akasugua mara ya kwanza akikati, akarudi akakinoa, akakitia makali, akijaribu mahala pengine chakata, akiweka kwenye shingo ya Nabii Allah Ismail hakikati. Kwa hivyo alitekeleza tendo lile ama hakulitekeleza? Lau haikungia kati irada ya Mwenyezi Mungu ikakikataza kile kisu kufanya nini? Kukata, kingemkata siku ile, na hakuna mtu angemlaumu Nabii Allah Ibrahim. Kwa sababu gani? Ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine baadhi yenu mwajiuliza, sasa Mungu huyu ni vipi? Pole, mimi napenda nikiingia zitu tuziingie sawa sawa. Atoa amri za kuuliwa watu, yategemea mtazamo wako babangu. Wewe unapeana mwili wako kwa daktari akudunge chuma kwenye mwili wako. Hebu njoo katika hali ya kawaida hivi umekaa, mimi nije nikudunge chuma, utakubali? Lakini ulitoka kwa miguu yako, isitoshe ukailipia. Sio tu nini, ukafanya nini? Ukailipia, ukatoa na pesa, umwambia daktari ndio unifanye nini? Udunge chuma kwenye mwili wangu. Haki ziko wapi hapo? Wewe watoka walipa mamilioni ya pesa, wampa daktari mwili wako aupige vijembe, apasua, akata kila kitu katika mwili. Ni nini? Hapo utanambia lugha nyingine, ile ni operation. Kwa nini operation? Kwa sababu kuna maslaha makubwa zaidi kwangu nikivumilia mambo yale. Shekhe, kwa nini hutaki kuyaona maslaha ya pepo ya Mwenyezi Mungu ya mustakbali wa siku ya Kiyama? Uko tayari kuridhia mwili wako uteswe, mwili wako uadhibiwe, mwili wako ukatwe, kwa sababu kuna maslaha ya shifaa. Tena shifaa yenyewe hutarudi tena kuwa yule yule, utakuwa ni mtu nusu nusu, lakini itakuwa kiasi fulani haijambo. Utavumilia, utatake riski wanavyotwambia, na mara nyingine wapewa haswa fomu kujaza kwamba hii operation haina uhakika, haina uhakika, waweza kufa na waweza kupona. Wamsainia daktari uwa, sio jamanini eh?
Lakini yale yote hakutoki watu wakaanza filosofi nyingi, si hiyo ni intihar, si hiyo ndio umekwenda kujiua wewe, hiyo umekwenda kufanya nini? Lakini ikifika kwa Mwenyezi Mungu sisi tuko tayari kutoa maswali mingi. Imam Hussein kuuliwa, kukatwa kichwa chake, kukatwa viungo vyake, kuchoma mahaima ya banat, kuadhibiwa mwili wake, kukanyagwa na mafarasi mwili wake, yale yote alikuwa akiyafanya mwenyewe akisikia ladha. Kwa nini akisikia ladha? Kwa sababu ajua kinachomsubiri baada ya pale ni kikubwa mara milioni kuliko adhabu ile. Inna laka maqaman inda Allah lan tanalahu illa bishahada, wewe una daraja kwa Mungu, huwezi kuifikia daraja hii mpaka upitie. Kama Nabii Allah Yusuf alikubali kuingizwa jela, akakubali kuingizwa kwenye kisima, akateseka zaidi ya miaka 30. Sisi twaisoma ile sura kwa dakika 5, lakini yale mambo yanatendeka kwa miaka. Jela tu peke yake anketi zaidi ya miaka 10 pengine. Adhabu, aenda kuambiwa toka jela, asema la, sitaki kutoka, niko hapa hapa mimi. Kwa nini alivumilia yote yale? Kwa sababu yeye ilikuwa asubiri ahadi aliyopewa kupitia ndoto, raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Alisubiri hilo. Fakaifa bil Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na mifano ni mingi sana ambayo yatuonesha kwenye Qasasul Anbiya na kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mambo mingi aliyajua kabla na akayatabiri, lakini ilipokuja katika utekelezaji hakutekeleza kwa mujibu wa ilmul ghaib, alitekeleza kwa mujibu wa maarifa ya kibinadamu ya kawaida, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu kutekeleza wadhifa wa mtihani na kutekeleza majukumu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri nitatosheka hapa, na kama kuna zijalizo, kuna mahala bado pakali na wasiwasi, mtanijulisha mahala gani nitaweza kufafanua zaidi. Ndugu zangu, katika kisa chetu cha Karbala, baada ya kupata chanzo na kujibu haya masuala, kuna kitu kimoja chajitokeza muhimu sana. Hata baadhi ya hadithi zimekuja kuelezea kwamba mpaka malaika walishangazwa, na baadhi ya riwayat zasema waqad ajibat min sabrika malaikatu samawat, wameona ajabu kwa subra yako ya Hussein, malaika wa mbinguni pia wameshangazwa, subra hii kama jabali intoka wapi? Hadithi maarufu nyingine ambayo hata leo sisi tumeibadilisha, twaitoa katika latmiyat, ni ile inayotuambia Al-Husainu misbahul huda wa safinatun najah, kwamba Hussein ni taa ya uongofu na ni jahazi la uokofu. Kwa nini? Hii ndio nukta nataka nimalize muhadhara wa leo. Kesho inshallah niingie kwenye nukta nyingine. Narudi kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yusuf akianza alinena nahnu naqussu alaika ahsanal qasas, akakiita kisa cha Nabii Allah Yusuf kwamba ndio kizuri zaidi katika ziswa za mitumi wote alikitagua. Kwa nini kilikuwa kizuri zaidi? Jiulizeni nyinyi Wakati munaposikiza ziswa za mitumi au wakati munaposoma katika Qur'ani Qasasul Anbiya, au hata wakati munapotizama zile musalsalati zilizotolewa zinazoeleza Qasasul Anbiya, kuna qissatu Yusuf, kuna qissatu Ibrahim, kuna qissatu Suleiman, kuna qissatu Musa. Mimi nataka kila mtu arudie nafsi yake anijibu swala hili. Wewe unapotizama ziswa hizi kisaikolojia, kinafsi, kiatifa, umeona kipi katika ziswa hizi kilikuwa cha kuathiri zaidi? Kila mtu ajaribu kurudi kwenye nafsi yake. Yusuf, kimeundika kile kiswa chenyewe kwa namna ambao kwamba kina tashwiq mpaka wale wengine ambao kwamba hali zao kidogo ni dhaifu wakitizama pia huwa wakilia na wao. Ukifika katika sehemu fulani za jinsi alivyokuwa Nabii Yusuf akiteswa, jinsi alivyokuwa akionewa, ukifika sehemu fulani ukiona baba yake namna alivyokuwa akimlilia mpaka akawa nini? Kipofu. Miaka 40 wasema Imam Zainul Abidin alipoulizwa akionekana yuwamlilia, aambiwa muda wote huu mpaka leo wewe wamlilia? Akawaambia Yakubu alikuwa ni mtumi na watoto wake 12, alimkosa mmoja, lakini ana hakika uko hai, amemkosa tu, akalia mpaka akawa kipofu. Vipi mimi ambaye nimemuona baba yangu akikatwa kichwa chake, nimewaona ndugu zangu wakiuliwa, nimeona, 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 mwanitaka mimi ninyamaze kwa hoja gani? Katika majibu aliyoyajibu Imam Zainul Abidin. Sasa kisa cha Nabii Allah Yusuf kimeitwa Ahsanul Qasas kwa sababu kina unsuri ambayo haipatikani katika viswa vingine. Kile kiswa chenyewe kilivyoundika, hali ya huzni iliyokuwa ndani, hali ya kukosana, ile shauki ya baba na mtoto wake na ndugu zake, hasadi iliyokuwemo ndani, mateso yaliyokuwemo ndani, ilikuja ikakiweka kiswa kile katika safu ya Ahsanul Qasas. Vile vile qissatu Karbala, vile vile al-Imamul Hussein. Naam, sisi tuko na qissatu Amiril Mu'minin waqad qutila, aliuliwa na twahuzunika kwa vile alivyouliwa. Sisi tuko na kisa cha al-Imam Al-Hasan na aliuliwa, alitiliwa sumu. Sisi tuko na qasasul aimma, sisi tuko na kisa cha Sayyidu Shuhada Amu Nabii Hamza, aliuliwa. Lakini ziswa zote hizi hazimiliki mina ta'thiri washauqi walatifa, ile hali fulani ya kinafsi, hali fulani ya kishauku ambayo ipo katika kisa cha Karbala kupitia hali ya mambo yalivyotendeka na msururu wa matukio yalivyofuatana. Ndipo akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Angaliani tashabuhu jamaa. Jana niliwaambia kisa cha Nabii Allah Yusuf kilianza na ndoto, sio? Na kisa cha Imam Hussein kimeanza na nini? Na ndoto. Angaliani Nabii Allah Yaqub alivyomlilia mtoto wake, na mwangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alivyokuwa akilia hata kabla halijatokea tukio lile. Na niliwaambia jana, mambo yale hakuwahi kuyafanya kwa mtu mwingine kwa kiwango kile, akilia mara kwa mara. Nini ninachotaka kukifikia hapa? Na hii ni karata muhimu sana walionayo wafuasi wa Ahlul Bait, Na siku zote ukimuona adui yako yuwakupiga mahala, analenga mahala, jua hapo ndipo penye nguvu yako, palinde vizuri sana. Ana mahala gani? Ana kisa cha Imam Hussein ambacho champa yeye kila anachokihitaji katika mapambano yake ya kuendeleza maisha yake katika hii dunia. Hili ni karata muhimu sana, hatufai kupokonywa na hatufai kuingizwa kwenye mijadala ambayo la tusminu wala tughni min juu, ikatunyima sisi kujua vipi tutafaidika na kisa hiki. Kwa nini? Kwa sababu sisi twamiliki misbahul huda na twamiliki nini? Safinatun najah. Tuna taa. Na ndio ule mmoja yule ni mtu wa Ulaya, jina lake limenitoka, ana maneno maarufu, asema mashia wana mbawa mbili zinawatembeza katika dunia. Ubawa mmoja uko nyuma yao wawasukuma, na ubawa mmoja uko mbele yao wawavuta. Ushaona wewe gari la mkokoteni ambalo limejaa bidhaa, waweza kulisukuma nyuma litatembea, lakini imagine kama kuna na watu mbele wamelifunga kamba walivuta na wewe walisukuma. Nguvu ngapi hizo? Mbili. Akaulizwa nguvu ya nyuma inaowasukuma, akasema Karbala. Imam Hussein huko awasukuma. Nguvu ya mbele akasema Imamu Zaman anawavuta. Allahumma salli ala Muhammad. Hizi ni nguvu mbili asema ndizo zimesababisha pote hili kwa miaka 1400 wameishi katika upinzani na wamepigwa vita na kila mtawala na imeshindikana kuwaondosha katika dunia. Kuna ndio pale mimi ninaposema hakuna atakayeweza kuizima taa ya nini? Ya tashayu. Kama alishindwa Yazidi siku ya nini? Ya Karbala. Kama alishindwa Muawiya kwa kila alichopewa, aliwaua akawakata watu tu wenye kumsifu Imamu Ali ulimi. Mtu ametunga mashairi tu, Maithamu Tammar, ameimba mashairi tu ya kumsifu Amirul Mu'minin, akakatwa ulimi wake kwa makasi. Mara nyingine ukizungumza maneno haya, baadhi ya watu huona kama wazungumza ngano, asatirul awwalin, lakini hii ni chapter katika historia ya Kiislamu, Waislamu watakawaijue. Sivyo vile wanavyofahamishwa kwamba mambo huko nyuma yalikuwa yakiteremka tu hivi rahisi rahisi, kwamba watu wote walikuwa mvema. Kuna watu wamfanya mambo Firauni hayafanyi, kama mafaalahu Yazid. Haijalishi umeua watu wangapi, yajalisha umemuua nani na umemuua vipi. Al-Husainu misbahul huda wa safinatun najah. Hii kanzi ndugu zangu, twataka tuilinde, tuiboreshe. Hiki kisa cha Karbala ni lazima kiwe ni kisa ambacho kinatembea katika akili na fikra na mawazo ya kuanzia watoto wetu wadogo wahifadhishwe mpaka wazee, wahifadhishwe kisa hiki. Na ndio utaona ulamai wetu kutoka karni za kwanza mpaka leo wanasisitiza kisomwe kikisomwa kisa hiki, kirudiwe kikirudiwa. Na ndio utakuta hata maimamu, Imam Sadiq alayhi salam, Imamu Ridha alayhi salam, walikikaribisha wale wanaoitwa quraa, wasomaji majlis aza, wakiwakaribisha majumbani mwao. Sio tu imama akijua vizuri kisa cha Karbala kuliko mwingine yoyote atakayekuja awe atakaokuja, lakini imamu alikikaa yeye chini ya mimbar akisikiliza nini? Kisa tu Karbala, akifunga pazia nyumbani, Akiwaita wanawake wote na vijana wakikalishwa nyuma ya pazia na wanaume wakikaa upande wa pili wa pazia, kisha akiwaambia wale washairi, haya tusomeeni sasa azaa ya Imam Hussein. Wale wakisoma, imama akikaa akilia, wanawake wakilia ndani, wanaume wakilia. Kwa nini? Kwa sababu ni tajdidu shauq. Ile nakwambia shauku yetu twaiboresha kwa Imam Hussein. Huzni yetu si kwa sababu ya kuhuzunika. Kuna watu watuambia, hamuchoki kuhuzunika nyinyi? Hamuchoki kulia nyinyi? Masala si ya kulia limujarradi albuka, masala si ya kuhuzunika mujarrad ya kuhuzunika, masala ni ya chaji, hisia za takachaji hizi. Unapozihuzunisha kwa Imam Hussein, unapofanya nafsi ikalia kwa Imam Hussein, watoka na nguvu fulani nyingine ambayo huwezi kuifasiri kimada. Nguvu ile sasa baadaye twataka tuiwekeze katika maisha yetu, kwa sababu yale yaliyotokea pale yote ni kwa sababu ya dhulma. Yale yaliyotokea pale yote ni kwa sababu ya kukiukwa haki. Yale yaliyotokea pale ni kwa sababu ya uadilifu ulikosekana. Sisi tukatoka na nguvu ile ya kihisia, tukarudi katika miji yetu na katika familia zetu na katika mitaa yetu na katika community zetu, tukaziangalia pengo ziliyoko ambazo zinafaa kuzibwa na Karbala ni pengo gani? Kwa nini hatuko tayari kujitolea kama wale walivyojitolea? Kwa nini hatuko tayari kutumikia akida yetu kama wale walivyotumikia? Kwa nini hatuko tayari kupendana sisi kwa sisi kama wale walivyopendana? Kwa nini hatuko tayari kutii uongozi wetu kama wale walivyokuwa wakitii uongozi wao? Kwa nini? Kwa nini unaweza ukapata maswali milioni ambayo yote wayapata majibu yake kutoka nini? Qissatu Karbala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatwambia faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kiwa tumeondoka hapa twaanza kufikiri. Walaqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Tutatoka hapa tumeanza kuzingatia na tumejifunza jinsi ya kutengeneza maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, sina budi kusimama hapa na nikitaraji nimekamilisha ile nukta ambayo nataka kuizungumzia. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, kesho tutaingia katika sehemu nyingine ya kuizungumzia qissatu cha Karbala. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.